Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu ametoa rai kwa viongozi wa ngazi ya wilaya na mikoa kufuata taratibu zinazotakiwa katika kuwawajibisha wakunga na wauguzi pindi inapobainika wamekiuka maadili ya kazi yao badala ya kuwahukumu moja kwa moja. Beatrice Eric anaarifu zaidi.
Ametoa onyo hilo kufuatia kitendo kilichotokea wilayani Sikonge mkoani Tabora, ambako muuguzi mmoja anadaiwa kulalamikiwa na wananchi kwa kukiuka maadili ya kazi yake na kuchukuliwa hatua za papo kwa papo na baadhi ya viongozi wilayani humo, jambo ambalo amelikemea na kuongeza kuwa wauguzi na wakunga wana baraza lao ambalo ndilo lenye mamlaka ya kuwachukulia hatua kisheria.
Kwa hiyo pale ambapo rai ambayo nataka kuwaelekeza viongozi wenzangu waliopo mikoani na wilaya, pale ambapo muuguzi au mkunga unadhani amekosea, zipo taratibu za kufatwa na sio kuwaingiza ndani, kuwafunga, kuwaweka lock up. Kuna baraza la wauguzi la wakunga ambalo lina mamlaka ya kisheria ya kuchukua hatua kwa muuguzi au mkunga yoyote ambaye amefanya kazi kinyume na maadili yake.
Akizindua mradi wa miaka 5 wa Wakunga Okoa Maisha unaotekelezwa na Chama cha Wakunga Tanzania TAMA, Waziri Ummy Mwalimu amebainisha kuwa bado kuna changamoto zinazoikabili sekta ya afya na kuchangia kuongezeka kwa vifo vya mama na mtoto, ikiwemo kifafa cha mimba pamoja na uhaba wa wakunga wenye utaalamu. Kwa upande wake, Katibu Mkuu TAMA Dr. Sebalda Leshabari amesema idadi ya vifo imeongezeka badala ya kushuka, ambapo kwa mwaka 2015 wastani ilikuwa ni vifo 454 katika kila vizazi hai 100,000 na kufikia 559 katika kila vizazi hai 100,000, huku matarajio ikiwa ni kupunguza hadi kufikia vifo 193.
Kifo cha mama hatuwezi tukalinganisha na vitu vingine vyovyote. Mama anaweza akawa anaendelea vizuri kabisa, kila kitu kinaendelea vizuri, lakini ikatokea tu pale mwisho kabisa kitu kikatokea, ikawa ni kikwazo kikubwa kabisa, na hasa kama una competent midwife.
Matatizo haya ya vifo vya wazazi pamoja na watoto wachanga yako nchi nzima, lakini yametofautiana kati ya mkoa na mkoa. Mkoa wa Simiyu na mkoa wa Shinyanga bado ina vifo vingi ukilinganisha na mikoa mingi ya Tanzania. Lakini mbali na hivyo, hata uzazi wa mpango, matumizi ya uzazi wa mpango tunaita modern methods za family planning au wa kisasa zaidi, matumizi yake yako chini sana.
Mradi huo wa miaka 5 umelenga kuokoa maisha ya mama na mtoto kwa kuwajengea uwezo wa wakunga na chama cha wakunga kwa ujumla. Mradi utakaotekelezwa katika mikoa ya Shinyanga na Simiyu ambayo imeathirika zaidi na vifo hivyo pamoja na kuwa chini katika matumizi ya uzazi wa mpango. Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.